Kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu inaendelea hii leo na imepigwa High Court na majaji wameingia na karani wa mahakama anasimama kusoma namba ya shauri. Mawakili wa serikali wanataja majina yao ikiwapendeza. Naitwa Juaya Ignas Mwinuka, Thawabu Isa, Cuthbert Mbilinyi na Huinewa Kasawa, na mshtakiwa yupo na shauri limekuja kwa ajili ya kusikilizwa. Mheshimiwa majaji, shahidi tuliyemwandaa leo amepata dharura, kwa hiyo ameenda Muhimbili, kwa hiyo tunaomba ahirishwe hadi Jumatatu, tutaleta mashahidi wetu wote. Amesema Mheshimiwa Tundu Lissu. Anasema mimi niko tayari kuendelea na kesi leo na ninapinga ombi la kuahirishwa kesi hii kutokana na sababu zilizotolewa na wakili wa serikali. Kulikuwa na amri ambayo mlitoa mwaka jana kwamba upande wa mashtaka kuleta mashahidi wasiopungua wawili kila siku kesi hii inaposikilizwa, na hii amri mmeirudia juzi ukiachia jana siku ya Jumatano na mmeirudia jana. Upande wa mashtaka walete mashahidi wengi, sasa hawatekelezi amri za mahakama kwa sababu wanaamini nyie majaji mmeshindwa kuwachukulia hatua na wanajua mahakama itawakubalia. Mimi kusema maneno haya sio kila kitu chepesi sana, lakini naamini hamjachukua hatua kabisa. Kila siku mnawapa maelezo, wao wanapuuza, wanatuaminisha hapa na dunia kuwa wanaweza kufanya lolote. Sasa kwa vile jana mlirudia tena kwamba walete mashahidi na hawajaleta, msikubali Mahakama Kuu ya Tanzania ikageuzwa kama ile mahakama iliyomhukumu Jomo Kenyatta. Mahakama ya Jaji Thuka ilisema kule London kuwa iliwakubalia kila kitu kilichoombwa na mawakili wa serikali. Msije mkafanywa hivyo, msiwakubalie mambo yasiyokuwa na msingi. Kwa nini hawako tayari kuheshimu maamuzi ya mahakama? Mimi naamini wamekata pumzi, na huyo mbaya wao aendelee kusota gerezani na wao waendelee kuvuta posho za serikali. Msikubali kugeuzwa kama hiyo mahakama niliyoisema. Again for the second, hii ndio kesi kubwa kuliko zote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii. Hivyo hii mahakama inapaswa kuonekana ikisimamia amri zake ili kulinda hadhi ya mahakama. Hatutembelee kwenye njia ambayo haijafagiliwa. Mwaka 1970 Greli Kungu Mataka, kesi ya ugaidi ya kwanza. Kesi ilichukua miezi 6 kuanzia mahakama kuu hadi ile ya rufani. Njia hii ikasafishwa vizuri zaidi ya mwaka 1982 Katibu Gandhi na wenzake katika mahakama kuu chumba hiki. Kesi ilichukua mwaka mmoja na siku 17. Na haya ninayosema yapo kwenye rekodi ya hizo kesi mbili, kwa hiyo mnayo mifano. Leo ni siku ya 493, yani mwaka mmoja na miezi 4 hatujamaliza. Nikija kusema aitwe Samia Suluhu Hassan, sitachukua miaka 5, mtastaafu bila kesi hii kuitwa. Maana nataka Philipo Mpango, Kassim Majaliwa na IGP nikisema waje, kesi si haitaitwa milele. Jitahidini hii mahakama isiwe kangaroo court. Nimemaliza, anasema Majuai, wakili wa serikali. Tumemsikia mwenzetu alichoongea, lakini mashahidi ni wanadamu, na kwa kuwa wanadamu changamoto inaweza kutokea muda wote na kwa binadamu yeyote. Sisi upande wa mashtaka tunakiri kuwa ni kweli bado tuna mashahidi wengi, lakini sio lazima tulete wote, pengine ni shahidi wa mwisho na ndio huyo tunayemtegemea. Sasa hakuna namna. Kifungu cha 265 CPA. Tunaomba mahakama yenu iahirishe shauri hili mpaka Jumatatu na tutaleta mashahidi wote waliobakia, wote kabisa waliobakia, na itakuwa ndani ya session hii na kikao hiki kilichopangwa. Baada ya kujadiliana kwa dakika kadhaa, Jaji Nduguru amewasha kipaza sauti, anasema tumesikia hoja zote, kimsingi tunakubaliana aliyosema mshtakiwa kuwa tumetoa maelekezo ya mara kwa mara. Mahakama imesimamia maelezo hayo kuwa Jumatatu mashahidi wote wataletwa. Basi tukutane Jumatatu tarehe 17 mwezi wa 8 2026